Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako ambayo umetupa tena siku ya leo kuweza kutafakari neno lako. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutusaidia kutafakari vyema neno lako. Na Bwana, asante kwa sababu tutakwenda kupokea kile ambacho umetuandalia kila mmoja wetu siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru, amen. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu unayependwa sana na Mungu, ninakukaribisha tena siku ya leo tuweze kutafakari kwa pamoja neno la Mungu, neno la uzima. Na somo letu la leo linasema fahamu jinsi unavyolindwa. Fahamu jinsi unavyolindwa. Kuna namna ya tofauti sana vile ambavyo Mungu huwalinda watoto wake, nikimaanisha wale waliompokea Kristo Yesu na wakapewa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Watu hawa hupata ulinzi wa kimungu tofauti kabisa na wale wasio watoto wa Mungu ambao bado hawajampokea Yesu. Na unapokuwa unaenda na Mungu, kuna sehemu Biblia inasema Henoko akaenda pamoja na Mungu kwenye sura ya 5 ya kitabu cha Mwanzo. Henoko akaenda pamoja na Mungu, kwamba unapokuwa unaenda na Mungu, uhakika wa ulinzi wake kwako ni ndio na amina. Kwamba unapokuwa mtoto wa Mungu, Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Yaani kuna namna Mungu huwa kwetu sisi tulio watoto wake. Kuna namna na jinsi vile Mungu anakuwa katika maisha yetu kwetu sisi ambao ni watoto wake. Sasa Mungu hawezi kumwacha mtu. Mungu hawezi kumwacha mtu kabisa. Na wala Mungu hajawahi kumwacha mtu. Soma Biblia yako utaelewa nasema nini. Mara zote unapoona mtu alikuwa na Mungu vizuri na wakati fulani baadaye akawa hayuko tena pamoja na Mungu, jua kuwa sio Mungu aliyemwacha mtu huyo, bali mtu huyo ndiye aliyemwacha Mungu. Mtu anapokosa ulinzi, sio kwamba Mungu amemwacha mtu huyo, bali mtu mwenyewe ndiye aliyemwacha Mungu. Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 8a, Biblia inasema kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Maana yake nini? Neema ipo inatuita. Neema ipo inatupa nafasi ya kumsogelea Mungu na kumkaribia. Kwamba tulikuwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu, sasa tuna nafasi ya kumgeukia na kumkaribia Mungu, naye atatukaribia. Neema ipo inawaita wote, lakini ni uamuzi wa mtu kuingia kwenye mlango huo wa neema au kubaki nje ya neema. Neema hii ambayo ni neema ya Mungu ambayo tunaipata bure kabisa kwa kumwamini Kristo Yesu. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu upo kabisa, nao ni dhahiri kwa watoto wake. Ulinzi wa Mungu upo katika maisha yetu sisi ambao watoto wake tunauona katika maisha yetu. Ulinzi wake umetuzunguka katika namna ya tofauti sana na wale ambao sio watoto wa Mungu. Sasa kuna namna ambavyo Mungu wetu huyu anatulinda watoto wake. Hem, tutazame kitabu cha Hesabu sura ya 31. Sura hii, tukio na mambo yaliyoendelea katika Hesabu sura ya 31, yametokea mambo haya baada ya kisa ambacho taifa la Midiani, wa Midiani, wale wanawake wa Midiani walivyofanya kwa wana wa Israeli, wakasababisha wana wa Israeli wakamkosea Mungu. Kwa Mungu anatoa maelekezo kwa Musa kwamba hayo maelekezo ambayo Mungu anampa Musa ayaagize kwa wana wa Israeli kwamba wayafuate hayo maagizo. Sasa Mungu anatoa maagizo kwa wana wa Israeli kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 31 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Mstari wa kwanza: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia.
2. Walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidiani, kisha baadaye utakusanywa uwe pamoja na watu wako. 3. Basi Musa akanena na watu na kuambia, wavikeni silaha watu miongoni mwenu waende vitani, ili waende kupigana na Midiani, wapate kumlipiza kisasi Bwana juu ya Midiani. 4. Katika kila kabila mtatoa watu 1,000 katika kabila zote za Israeli, nanyi mtawapeleka waende vitani. Nitaluka mstari wa 7. Nao wakapigana na Midiani kama Bwana alivyomwagiza Musa, nao wakamua kila mume. 13, nitalukia hapo. Basi Musa na Eleazari kuhani na wakuu wote wa huo mkutano wakatoka nje kwenda kuwalaki nje ya marago. Nitaluka tena kwenda mstari wa 48. Na majemedari waliokuwa juu ya elfu elfu za hiyo jeshi, na maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia wakamkaribia Musa. 49. Wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Sikiliza nikwambie kitu. Mungu alitoa maagizo kwa wana wa Israeli kwamba wakafanye vita wakalipize juu ya Wamidiani. Mungu alitoa maelekezo haya, nao wakatii, wakafanya kama Bwana alivyowaagiza. Na mwisho wa vita ile wakashinda. Na sio tu walishinda kwamba inawezekana watu wao wa vita wengine au wanajeshi wao wengine wa vita labda wachache waliuawa, na kwamba wapigana vita wa Midiani wakauawa wote. Hapana. Kuna kitu hapa Biblia inatufundisha na kuzungumza kwamba ni kweli wana wa Israeli walishinda ile vita. Tena waliporudi Musa na kuhani Eleazari mtoto wa Haruni ambaye ndio kuhani mkuu kwa wakati huo, na wakatoka kuwalaki, kuwapokea wanajeshi wale watu ambao walienda kupigana vita. Sasa hawa watu maakida wa elfu elfu zile za makabila yote walioenda kwenye vita pamoja na majemedari wale wakawapa taarifa ya yale yaliyotokea, na kwamba baada ya vita kuisha, baada ya kujihesabu hesabu yao ya wale watu waliokwenda vitani, wakagundua kwamba hakuna hata mmoja wa wana wa Israeli aliyeenda vitani amekufa. Kwamba idadi ya wana wa Israeli walioenda vitani ndio ile ile iliyorudi ikiwa salama, japokuwa ilishinda vita na wana wa Midiani walikufa wote. Kwa nini? Mungu aliwaagiza, na mkono wa Mungu ulikuwa juu ya wana wa Israeli katika ile vita dhidi ya Wamidiani. Bwana akikupa green light, hiyo haina mashaka, haina kupoteza hiyo. Bwana akikupa go ahead, ujapoona wapoteza, wazidishiwa. Ujapoona unaumia, unaimarika zaidi. Kwa Bwana hakuna kupoteza wala kupungukiwa. Tujapoonekana twapoteza, twapata. Tujapoonekana twapunguka na kupungukiwa, twaongezeka na kuongezewa zaidi na zaidi. Kwa Bwana hakuna kupoteza, kwa Mungu hakuna majuto. Kama tukimfahamu vizuri Mungu na mapenzi yake, lolote linalotokea kwenye maisha yetu ambalo ni mapenzi yake halina majuto, lina faida. Ni kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya faida yetu ya uzima wa milele na uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kisa kingine ambacho kilitokea katika Agano la Kale, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, kwenye sura ile ya 6, mahali ambapo Gehazi alifumbuliwa macho, akaona vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho ya nyama ya kibinadamu. Akafunguliwa macho yake ya rohoni, akaona mambo ambayo kwa macho ya nyama si rahisi kuyaona, mambo ambayo yalionekana wakiwa wamezungukwa, wakiwa wanataka kupigwa, wakiwa wamefuatwa kwa ajili ya kupigwa na mfalme wa Shamu.
Alipotuma Washami na jeshi lake kwa ajili ya kuja kupigana dhidi ya mtumishi wa Mungu Elisha. Sasa tukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6, tukiruka mstari wa 15 pale tukianzia, Biblia inasema hivi: hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka, yani Gehazi mtumishi wa Elisha, na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? 16 Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. 17 Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. 18 Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kujipanga kinyume na wewe, lakini wasiweze kufanikisha adhima yao juu yako. Kama Bwana alivyowapiga upofu wa Shami katika jina la Yesu, na wapiga upofu wote waliojipanga kinyume na mtoto wa Mungu yeyote anayenisikiliza. Waliojipanga kinyume nawe kwa hila hawatafanikiwa adhima yao kwa jina la Yesu. Watakuja na mapanga kwako kinyume nawe, watayatumia kusafishia njia, watatumia kusafishia mazingira na njia yako. Watakuja na sumu kinyume nawe, wataitumia kuulia wadudu wasumbuao katika mahala pako kwa jina la Yesu. Hao maadui zako, kila silaha inayopangwa juu yako, kila silaha inayopangwa dhidi yako, ninaigeuza kufanya kazi za kukubariki na kukubarikia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye kitabu cha Isaya 54:17 Biblia inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu watatafuta mabaya juu yako kusudi wakusitaki na kukuanika wazi mahali na mahali, lakini wataona mema juu yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watatunga hila juu yako, zitawarudia wao kwa jina la Yesu. Matope waliokupaka yakawe mafuta juu yako kwa jina la Yesu. Kinyesi walichokumwagia na kigeuza manukato kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Anasema katika Kutoka 23:22, lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana akufumbue macho uone jinsi lilivyokuu pendo lake kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Isaya 59 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Ukiwa mkononi mwa Bwana, hakika uko salama, tena salama kweli kweli. Ukiwa uko mkononi mwa Bwana, una ulinzi wa kutosha. Una ulinzi ambao hauwezi kushindwa, ulinzi unaojitosheleza. Kwa hiyo somo letu la leo limesema fahamu jinsi unavyolindwa. Wewe mtoto wa Mungu, Mungu anakulinda kwa ulinzi usio wa kawaida.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu uliye mbinguni, ninasema asante. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda sana sisi watoto wako, na unasema anayetugusa anagusa mboni ya jicho lako, kwamba jicho lako linatutazama wakati wote. Katika jina la Yesu, asante kwa upendo wako wa ajabu, jinsi ambavyo unatupenda na jinsi ambavyo unatulinda. Asante kwa sababu umetuhakikishia usalama, kwamba ni salama mikononi mwako. Asante kwa sababu Mungu unatupa ulinzi siku zote za maisha yetu, na kwamba hakuna lililo juu yetu pale Mungu unapokuwa upande wetu. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtoto wa Mungu. Enenda na amani ya Bwana, na Bwana Yesu akutangulie katika jina la Yesu. Amen.